Kituo hiki kinajengwa kwa msaada wa TAWA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Na wote tunafahamu kwamba katika wilaya ya Tunduru ni miongoni mwa wilaya zenye changamoto kubwa sana za wanyama waharibifu wanaoharibu mashamba lakini kuhatarisha maisha ya watu. Kwa hiyo kutokana na jitihada mbalimbali ambazo tulifanya mawasilisho ya maombi mbalimbali, idara yetu ina watumishi wachache sana kwenye halmashauri, ni watumishi kama 9 tu wanaofanya kazi ya kudhibiti hawa wanyama, lakini peke yetu hatuwezi kutokana na tatizo kubwa sana la wanyama.
Lakini kijiji hiki ni miongoni mwa vijiji ambavyo vina changamoto za wanyamapori. Tukiangalia kule nyuma, miezi mitatu nyuma kuna nyati walipita hapa na wananchi wakaripoti kwetu, lakini tulichelewa kuja kidogo, askari walikuwa mbali. Lakini sasa hivi tumepata bahati ya kituo kujengwa hapa. Maana changamoto kama zile zikitokea, askari itakuwa mara moja ataripoti kwenye eneo tukio. Lakini mwaka jana tembo walipita hapa pia. Kwa hiyo tukasema kwamba ni hizi scenario zote mbili zinapelekea kituo tujenge kwenye hili eneo ambalo lina changamoto hizi.
Tunduru bado inahitaji Rangers posti zingine karibia 6 katika maeneo mengine, ili askari wakae katika maeneo yenye usalama, watunze silaha katika maeneo yenye usalama na wawe comfortable katika hayo maeneo. Kwamba lazima tutafute masuluhisho ya matatizo haya ya wananchi. Hatuwezi tukaendelea kukaa wananchi wanakufa, mazao ya wananchi yanaliwa, serikali inatumia gharama kubwa sana kulipa vifuta machozi, kulipa vifuta jasho, halafu wananchi hawatakaa sawa sawa kiuchumi. Lazima si viongozi ambao Mheshimiwa Rais ametuamini, ametutuma hapa, tuweze kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba hizi Rangers post zinaongezeka. Na mimi nataka kusema kwamba hii hapa tuijenge, tutakuwa wote, alafu hii itakuwa mfano. Laini zingine hatutaisubiri serikali ya Mama Samia. Sisi wenyewe tutakamilisha, labda tukimfuata Mheshimiwa Rais tunaambia Mheshimiwa Rais njoo tusaidie kupaua.
Mimi naitwa Hussein Mohamed Makoroboi. Tunawategemea sana hawa maaskari kwamba kuwaelimisha wananchi kuhusu wanyamapori. Mauaji mengi tunasikia kwamba tembo ameua tembo kwa sababu ni sisi wenyewe kuto kumuelewa tembo jinsi alivyo, lakini hao wenzetu tembo wanamuelewa. Tukimkuta tembo tunamzomea. Sasa tembo asili yake inaonekana kwamba si mtu wa kutaka kuzomewa. Kwa hivyo elimu yao wao itatusaidia sana sisi wenye kata ya Muhesi, lakini kwa Tunduru kwa jumla.